Mambo vipi mwananchi, habari za wakati huu? Furaha inaendelea kwako, tunajua hilo, lakini ipo furaha kubwa ambayo inaendelea kuja kutoka Young Africans. Wapishi wa furaha hii wanaipika vizuri kweli kweli. Ni Jumatano tu hapa tunakwenda kucheza mchezo dhidi ya KMC. Nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe mara baada ya kupata raha katika dimba la Azam Complex Chamazi, magoli mawili, lakini pia kuna furaha nyingine inakuja. Upishi unaendeleaje kuhakikisha unaipata furaha hii? Karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha mahojiano haya. Ndugu yangu, uko vizuri?
Niambie ndugu yangu. Alhamdulillah, niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi salama kutokea Djibouti. Tuliondoka usiku ule ule wa jana. Tumeingia Dar es Salaam, maandalizi yameanza sasa hivi kuitafuta mechi ya ligi kuu inshallah siku ya Jumatano.
Hali ilikuwaje huko Djibouti? Hali ya hewa, mashabiki walikujaje katika nchi hiyo ya Djibouti?
Mashabiki wa Yanga ni wengi sana kule Djibouti. Cheza kule mechi walijaa mashabiki wa Yanga, walishangilia. Hapakuwa na baridi sana wala joto sana, ilikuwa ni katikati kama Dar es Salaam tu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans tumerejea salama kutoka Djibouti na tulishinda ugenini goli 2-0.
Baada ya ushindi wa ugenini kuna mechi ya ligi hapa, alafu kutakuwa na marejeo ama marudiano dhidi ya wale wa Djibouti. Sasa tutakuwepo hapa nyumbani. Twende na hiki ambacho tunakiendea kwanza, kipo mbele yetu kabla marejeano na Djibouti wale. KMC, mchezo wa aina gani huu?
KMC ni moja ya timu nzuri. Tumeangalia mechi yao dhidi ya Namungo waliocheza kule Majaliwa. Wana timu nzuri, wana vijana wazuri ambao wako committed kweli kweli, wako na nguvu, wako na speed na tunaamini utakuwa mchezo mzuri kweli kweli. Lakini Young Africans sasa hivi tupo kwenye hatua ya kukumbusha watu na kurejesha watu kwenye nafasi zao. Ukiuangalia msimamo wa ligi sasa hivi, ukiona kuna timu inaongoza ligi, ujue Yanga bado haijacheza. Kwa lazima tucheze turudi kwenye nafasi yetu, na naamini siku ya Jumatano inshallah, kama ambavyo mashabiki wa Young Africans walijitokeza kwa wingi kwenye mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Asas, tukija kwa wingi tena kwa shangwe lile pale Azam Complex, hakuna mahala KMC atachomokea. Twende tukawape nguvu wachezaji wetu, tukawape ari, tukawape na hamasa kwelikweli. Kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi kubwa Lwatan sasa hivi. Wanayanga bwana, hatujui kushangilia. Lazima hii tuwe wa kweli kabisa, na lazima tuliseme hili ili vikundi vyetu vya hamasa na watu wanaokuja uwanjani waelewe tunataka kubadilika. Tulijaa sana Azam Complex dhidi ya Asas, lakini yani tumekaa, yani tupo scattered, hao wanashangilia hivi, wanashangilia hivi, wanashangilia hivi. Ule uwanja ambao unaingiza watu 10,000 ilibidi kivumbi na jasho ikipigwa ni uwanja wote unaimba, sio jukwaa hili kivumbi na jasho, hawa wanaimba tena Mama Amina, hawa tena nini. Maana kuna watu waliotunga nyimbo ya Sele katikati pale, unaelewa? Kwa hiyo Sele, Mama Amina, mara sijui Yanga nini kule na kivumbi na jasho, unakuwa hatushangilii vizuri. Lazima hili jambo msimu huu tulifanyie kazi, tuje kwa wingi viwanjani na tutaanza kufundishana kushangilia. Yaani sasa hivi ndio assignment yangu kubwa nilokuwa nayo, tuanze kufundishana kushangilia. Na wewe ukipita kwenye matawi saizi waambie jamani, twendeni uwanjani tukashangilie. Tunaandaa mpango mzuri sasa hivi hapa na idara yetu ya masoko kuzifanya mechi za Yanga kuwa kama mtoko, kuwa kama event. Uliona ile mechi ya Chamazi? Yaani sisi tuna create atmosphere ya kuwa na mtoko. Utakuta mziki, utafungwa, utacheza, utakuta vyakula, utakuta vinywaji, na nafasi ya kuinteract na watu. Na media team yetu itakuwa ina cover kila maeneo ambayo yanatokea kwenye pitch. Kwa hiyo sasa hivi ukija haumfuati yao peke yake, unafuata pia entertainment nyingine ambazo usingeweza kuzipata kwenye football ya kawaida. Kwa hiyo tuna create huo mpango na naamini inshallah kuanzia mechi na KMC pale Azam Complex siku ya Jumatano saa 1 kamili jioni, wanayanga watakuja kwa wingi na tutakwenda kuujaza ule uwanja, na kwa ubora wa KMC na ubora wa timu yetu bila shaka itakuwa football nzuri na tutachukua point 3 kuanza kutafuta nafasi yetu ya kwanza. Ni lazima dereva arudi kwenye siti yake.
Lazima
Dereva arudi kwenye nafasi yake. Konda anaweza kusaidia muda dereva ameenda kula, lakini konda hawezi kukaa kwenye siti ya dereva muda mrefu. Kwa lazima dereva arudi kwenye siti yake, safari iwe salama salimini.
Konda akikaa pale, inawezekana anaendesha, katikati ya kuendesha akajisahau, akamgeukia mtu akamdai nauli, kaenda kupata ajali. Kwa hiyo anataka akae pale siti ya dereva, akae dereva, na dereva ni Young Africans kwenye ligi, akae pale, ligi ionekane na heshima yake. Sasa Yanga wa kwanza, timu nyingine zinafuatia huko chini.
Umeposti bwana pale, kuna mashabiki wanapata raha sana. Yaani wale mashabiki wanaokaa upande ule ambao yao Attohoula yupo wanapata raha sana. Lakini nimefikiria nikagundua kwamba mpira unachezwa two different times, yani kwamba kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Upande kipindi cha kwanza watu wa huko wanafurahi. Hapa nilikuwa nafikiria kama watu wanaweza kupata tabu wakate sana tiketi upande wa kule, kumbe hata upande huku pia wanapata raha.
Kwanza kwa nature ya uwanja wa Azam Complex, kipindi cha kwanza Yao akiwa anashambulia goli la huku ambalo ndio geti kubwa
Hapo yao anashambulia au beki ujue.
anashambulia.
Umejisahau au unamaanisha?
Anashambulia kuanzia nyuma kwenda mbele.
Okay.
Ili lango ambalo timu mlango wa kuingilia huku upo kwenda kule, Yao anakuwa upande wa VIP, VIP A, VIP B, wanamuona Yao kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili akienda kule kwenye screen kule anaonekana watu wa mzunguko. Kwa maana yake Yao anahudumia mashabiki wote wanaokwenda viwanjani. Anahudumia VVIP, VIP A, VIP B, anakuja kuhudumia na mzunguko kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Mashabiki wa mzunguko jana nimewaona kila Yao akishika mpira wametoa simu zao na wao wanarekodi. Maana yake wale watu wanapata burudani nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo nikasema hawa watu hawa mechi zinazokuja nitakuwa natembea na kikapu. Kila ambaye Yao kwa upande huu tunachanga pale hela yao kulipa. Yaani kama unaenda kwenye banda umiza hivi. Umeenda pale Ujugu Arena unaangalia game. Unalipia ujue 500 golini. Kwa hiyo unalipa kiingilio kuangalia mechi, alafu kuna kiingilio cha kumwangalia Yao upande wako. Kwa kuanzia mechi ijayo tutaanza kukusanya Yao Foundation, tutaanza kuijaza.
Sawa.
Mechi kisha tunampa bana Yawe, burudani yako leo ni hii.
Tunampa yao yeah. Sawa sawa. Ali, katika vitu ambavyo nimegundua, wananchi wanakata tiketi hasa siku ya mchezo. Siku ya mchezo unaweza kukutana tu na mtu naye ana tiketi yake, amesema bwana mimi nimechoka, bwana chukua hii nenda uwanjani, akalipia hela. Wananchi hizi tiketi za mchezo dhidi ya KMC zipo hizi zinaanza kwenye simu sasa hivi?
Yes, tiketi zimeshaanza kuuzwa. Nikukumbushe mchezo ni siku ya Jumatano saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Tutacheza dhidi ya KMC. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 kwa VIP B na 20,000 kwa VIP A. Mechi ni Jumatano. Hapo unapoisikia sauti hii leo ni Jumatatu. Maana yake tuna siku mbili za kukata tiketi, leo na kesho. Kesho kutwa inshallah ndio siku ya mchezo jioni. Kutoka kwenye mihangaiko yako unakwenda moja kwa moja Azam Complex kuangalia mechi. Sasa nikwambie kitu mwananchi. Kwanza nikupongeze kwa kuja kwa wingi siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu wa kimataifa. Lakini pia ni wape pole wale ambao walikuja na wakosa nafasi ya kuingia Azam Complex. Najua Yanga ni timu ya wananchi na kila mtu ana hamu na kuiona timu yake ikiwa inacheza pale Azam Complex. Sasa cha kuomba, njia ya kwanza ya kutibu tatizo hili, njia ya kwanza kabisa ni kununua tiketi mapema. Tumeshatangaza vituo ambavyo tiketi zinauzwa. Unaweza ukaenda kazini muda wa kutoa kupitia tiketi yako kwenye vituo, makao makuu ya club, maduka sijui ya nini na nini, ukapitia kote huko ukapata hizo tiketi kwa leo na kesho. Ukiona ni tabu unakosa muda, tumia simu yako. Mitandao yote unaweza kununua tiketi ya kuja uwanjani. Nunua tiketi yako, uwe nayo, uikeep tiketi yako. Ukiwa na tiketi yako, maana yake siku ya Jumatano ukija unaingia moja kwa moja uwanjani. That's number one. Number two, tupunguze tamaduni za kununua tiketi siku ya mchezo. Tena sio siku ya mchezo asubuhi kununua tiketi uwanjani. Yaani mtu unaamka asubuhi na 5,000 yako, huendi kwenye kituo, hununui kwa njia ya simu, unakuja uwanjani na 5,000 yako ununue tiketi. Pale unaweza ukanufaika ukakutana na mtu wa N-card mwema akakuuzia ukaenda uwanjani. Lakini changamoto utakutana na tiketi fake pale. Watu mfanya huu kuwa mradi sasa hivi. Mtu atakubomea tiketi pale, wewe unahama timu yako anakupiga pale na sometimes ununui kwa 5,000 kwa 6,000 7,000 anakuzidishia pale. Unafika getini yule mtu hayupo, umefika pale tiketi kumbe ile fake haijakatwa. Kwa hiyo unakuwa na N-card, kadi unayo haijalipiwa, wewe unakuwa unapata shida.
Yaani ni kadi tu ile ya N-card ikakupa haijalipiwa wewe.
Kwa hiyo nikwambie mwana Yanga, tununue tiketi mapema, tununue tiketi kwenye vituo, na kama unakuja uwanjani na 5,000 yako, hakikisha umekutana na wakala wa N-card.
Sisi mechi ya Jumatano inshallah tutajitahidi mawakala wa N-Card tuwatengee eneo maalum. Kusiwe scattered, yani tutapost pia kwenye page yetu tiketi za uwanjani zinapatikana hapa. Ukifika hapo ndio ununue, ukinunua kwa mtu mwingine hiyo ni fake. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo niwaombe tutokeze kwa wingi, tujae Azam Complex, timu bado inatuhitaji. Na sisi bado tunahitaji timu yetu. Timu inahitaji sisi kwenda kwa support na sisi tunahitaji timu iendelee kutupa furaha. Tunakwenda kuanza marathon ya ligi ndefu kweli kweli na ni ngumu, sio nyepesi. Tuweke nguvu pamoja, tuje kwa wingi na inshallah tutaondoka na furaha baada ya dakika 90.
Ali, kila la heri katika majukumu yako mzee wangu.
Asante sana.
Nikushukuru pia wewe ambaye umetutazama kuanzia hapo awali mpaka hapa tulipofika, na wewe kila la heri katika majukumu yako. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, Wile yupo nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Yanga TV.